Nataka nikufundishe jinsi gani ambavyo ninasuka nywele hizi. Kwanza kabisa nimetumia jeli ya Soft and Free. Unapokata mstari, jeli paka kwenye ngozi ya mteja chini kabisa. Usipake juu kwenye, yani juu ya nywele. Yaani tunapaka kwenye ngozi ndo tunakata ule mstari unyooke vizuri. Na uzuri wa hii jeli ni inasaidia pia kuondoa mba. Kwa kama wewe unawashwa ukiwa umesuka, unaweza kutumia jeli hii, matokeo yake pia ni mazuri. Kwa hiyo nitakata mistari yangu kunyoosha, alafu nitaenda nitakata vibutu vyangu. Line inayofuatia itakuwa ina vibutu vinne, sawa sawa hivi. Alafu sasa twende tukaanze kuisuka knotless yetu. Gawa nywele yako katika sehemu tatu hivi ambavyo unaona, alafu tutakwenda kuchukua sasa hii ya kulia tutaipitisha kwa chini, tutaileta huku kushoto hivi, na hii ya kushoto tutaipitisha kwa chini, tutaileta hivi kulia. Wakati katikati tutapishanisha vidole vyetu. Unaweza ukatumia kidole cha shahada na kidole gumba, kwa hiyo vyote vinawezekana. Wengine wanatumia kidole cha katikati na kidole cha shahada, inategemea sasa wewe vidole vipi upo comfortable. Kwenye kuongeza rasta utasuka mara ya kwanza, mara ya pili utaongeza tena rasta hivi. Unaona ninachokifanya, utasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Hakuna ugumu wowote. Tunaelewana. Cha muhimu naomba usikilize kile ambacho mimi ninakuelekeza. Na mara nyingi huwa nawaambia kwamba mimi nitakufundisha zile njia ambazo ni rahisi kabisa. Yaani hata kama uko mbali na huwezi kuja chuoni kwetu kujifunza, lakini kupitia video hizi utakuwa na uwezo wa kujiingizia kipato kwa namna moja au nyingine. Naomba nikukumbushe, jina langu ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy. Kwa mafunzo bora ya urembo na ususi, tunawakaribisha sana chuoni kwetu. Chuo kinapatikana Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha mambo yote ya saluni. Sawa sawa. Kwenye kuongeza nywele utaangalia na size ambayo unahitaji. Mara nyingine tunaweza tukaongeza mpaka hata mara 7, inategemea na ukubwa wa nywele, mpaka mara 10. Sawa sawa. Na wakati mwingine huwa nasuka mpaka nawahesabia, labda nimeongeza mara 10, nimeongeza mara 7. Nywele yako inapotoshea, suka, maliza mpaka kwenye mikia yako. Sawa sawa. Tunaelewana. Unaweza ukawa umeshajifunza kusuka hivi sasa, unataka kutuma feedback yako kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, ni bure kabisa. Lakini hakikisha umeingia pale YouTube, umetafuta Farida Othman na umegusa button iliyoandikwa subscribe. Kisha njoo na screenshot kwenye namba ambayo unaiona katika screen yako. Tunaelewana. Kwa hiyo baada hapo utakutumia linki, utajiunga kwenye magrupu yetu. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana. Tuma feedback yako, nitakuelekeza, ongeza hapa, punguza hapa. Pale YouTube zipo video nyingi sana ambazo tayari nilikwisha kuwekea toka miaka iliyopita, mwaka huu, mwaka hivyo. Kwa hiyo nenda kaangalie, nenda kajifunze. Tunaelewana. Laini ya kwanza ilikuwa na vibutu vitatu, laini ya pili ilikuwa na vibutu 4. Sawa sawa. Na laini ya tatu ilikuwa na vibutu 8, na laini ya nne ilikuwa na vibutu 8, alafu laini ya tano ilikuwa na vibutu 6, ambayo ilikuwa ni laini ya way, tuligawanya huku 3 na huku 3. Kwa hiyo ni rahisi sana. Nimetumia njia ambayo ni rahisi kukuelekeza. Kama ulikuwa hujaelewa kwenye ile video ya kwanza, angalia video hii ya pili, jifunze, chukua muda wako kufanya mazoezi, tuma feedback yako. Kama ambavyo mimi na share ujuzi wangu kwako, basi hakikisha na wewe una share video hii na mtu mwingine aweze kujifunza zaidi. Sio wote ambao wanaweza kuja darasani kwa pale unaposhare, hakikisha inafikia mtu ambaye ulikuwa unahitaji na yeye aweze kujifunza. Na kitu ambacho mimi nilikifanya baada ya kumalizia hii nywele yangu, nilienda nikaeka mawimbi. Mawimbi mara nyingi huwa natumia roller, wakati mwingine huwa natumia uzi, lakini leo nilitumia rollers. Sawa sawa, nilitumia rollers, na uzuri ni kwamba huwa naelekeza njia rahisi sana. Sawa, nitakuonyesha roller nilizotumia, nikatumia na maji ya moto. Kama utakuwa hujaelewa katika upande wa mawimbi, nitakuletea video ambayo nimeweka mawimbi tu. Kwa hiyo hakikisha na wewe unajifunza. Mawimbi yangu nilitumia roller hizi, na baada ya hapo nikazifunga hivi kupata mawimbi ambayo yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo kwa wewe ambao unataka kujifunza, chuo chetu kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Ada zetu kuanzia 300,000 mpaka shilingi 600,000. Chuo kimesajiliwa. Mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika.
Sasa wako karibuni muweze kujifunza nasi, karibuni mtumie fursa hii ya urembo. Baada hapo, naomba nikuonyeshe muonekano wetu wa mwisho kwa siku ya leo, na mimi ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy. Kwa mafunzo bora ya urembo na ususi tunawakaribisha sana sana sana. Mteja wangu alipendeza sana. Umeona alivyopendeza dada? Kwa hiyo vibutu 29 vina uwezo wa kumfanya mteja wako akapendeza, lakini pia ukapata matokeo mazuri, na hasa kipindi cha joto usisuke nywele nzito sana. Unaweza ukatumia idea hii kwa wateja wako ukawafanyia kitu kizuri kama hivi ambavyo unaona. Mimi niseme asante, naendelea kujifunza nasi. Kwaherini.